Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuposti hii video ya Haji Manara akiwa site, na hii ni baada ya Haji Manara bwana kuwa ametengana na Zaylissa, so ameamua sasa hivi kuanza kuonesha vitu vyake ambavyo anavifanya, na Juma Lokole amekuja na kusema kwamba safi, anaitwa Buga Mjengo, kumbe Zaylissa bwana alikuwa si mshauri mzuri. Anasema kaondoka tu na mafanikio kibao yameanza kujengeka. Yakaja akasema kwamba wataalam tunasema Manara anapitia heart break. Anasema kwamba na ndo maana anahangaika kwelikweli, kwa sababu kwamba mzee hela anazotumia na wadangaji kuzunguka Geneva, mara wapi si angekuwa kashajenga. Anasema kwamba hata slope ya vyumba viwili, kwa sababu kwamba kama Bugatti tu na umaarufu wake wote na umri huo ndo hajajenga, mimi ni nani bwana? Kwa sababu kwamba umri huo alikuwa hajajenga. Anasema kwamba ikikamilika tu anakufa. Manara huyo kwamba Manara huyo anasema kwamba kampa kaitaka tena. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba kumbe Manara miaka yote hiyo hata nyumba hana. Kwa sababu kwamba nimependa Haji Manara hata wakati wa kujibizana yeye anaposti maendeleo. Kwa sababu kwamba uwe na NIDA, passport modo na pedo kali, Pasaka haifiki bila ya pazia. Haya bwana, huyu kumbe ni matangazo. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole wewe umerogwa nini labda. Anasema kwamba hujamuona mzee Majuto hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba hichi ndo kile kiwanja alichonunuliwa na mama yake au kingine au basi. Akasema kwamba huyu mtu anapenda kwamba huyo mtu mfupi ndo kazi. Kwamba huyo mfupi mwenzangu ndo kazi mpya au? Huyu akaja akasema pia kwamba wacha niwaambie mtu kama Manara ako na watoto karibu 100 hapo. Unadhani hiyo nyumba akajenga kwa sababu ya Zai? Hapana, ni kwa sababu anajua ana watoto wengi sana. Vijana lazima warithi mali yake. Zai aliona future. Okay, so huyu hapa anasema eti Manara ana watoto wengi sana. Vijana lazima warithi mali yake. So Zaylissa ameona future, ameamua kujikataa mwenyewe mapema.